Kawaida bro.
Fresh.
Namshukuru Mungu.
Fight imekaa.
Fight imekaa vizuri kama ulivyoiona bro.
Knockout imeshirikana wapi?
Knockout bro ni majaliwa kwa sababu yule ni bondia mkongwe, kwa hiyo alikuwa na techniques nyingi sana ya kunizidi mimi. Kwa hiyo kama ulivyoiona fight imeperform penye uwezekano, wewe mwenyewe umeona.
Unadhani yeye alikuwa bora wapi ambapo alikuzuia kupata knockout?
Yule kama nilivyokuambia, kama yule ni mzoefu, ushaona? Yule ni mzoefu, sema isipokuwa tu nilichomzidi mimi hapa labda speed, ushaona bwana. Na isitoshe mimi ni mfupi, yeye ni mrefu, kwa hiyo mimi mwenyewe nimetumia ule ufupi wangu, ushaona, yeye mwenyewe katumia urefu wake kucheza na mimi. Kwa hiyo ilikuwa na kila sababu, ushaona, ya kucheza mchezo mimi na yeye, kati yake yeye na mimi.
Anasema hajakubaliana na matokeo kwa maana yeye anahisi ameshinda. Kwa upande wako wewe hii una neno gani?
Yeye anavyochukulia yeye kama akashinda, ushaona, hiyo sio kazi yake na wala sio kazi yangu. Kazi hiyo tuachie majaji, ndio wamefanya kazi yao. Kwa hiyo akilaumu yeye kama yeye kashinda, au mimi nimepewa, sio kweli. Hayo ni mambo ya majaji.
Kalolo, licha ya kukutana na wapinzani wagumu katika buti zako, lakini unaendelea kufanikiwa kushinda. Nini siri hasa ambayo unaipata kwa makocha wako akiwemo huyu ambaye umeongozana naye hapa na akina Hamisi Mwakinyo?
Kwanza nimshukuru Mungu, ushaona, kwanza cha kwanza nimshukuru kwanza mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutusapoti, ushaona, na pia niwashukuru pia na makocha yangu kama unavyoona kocha Dosi Kadoda na Mjomba Hamisi, ushaona, na pamoja na kocha Tipo. Wamefanya kazi yao, wametrain vya kutosha, ushaona. Kwa hiyo ni watu ambao pia napaswa kuwapa shukrani zao kwa sababu bila wao nisingecheza hivi mimi. Yeah.
Ulipewa pale 1,500,000, lakini RC mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akakuongeza shilingi 1,000,000. Pengine una ujumbe gani wa kumwambia mkuu wa mkoa na kuwaambia wana masumbwi wote ambao leo wamekuona ama umeshuhudiwa leo kupitia Crown TV ukiondoka na ushindi?
Bwana, kwanza mimi nashukuru sana kwa kuniunga mkono serikali yangu, ushaona? Na pia nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion, na nimshukuru promoter mzee wetu nani Zayumba, ushaona? Na pia serikali yangu mimi naishukuru sana, ushaona? Kwa hiyo napaswa kuwashukuru wote ambao wamenisupport, na vile pia ndugu zangu wa Tanga Mgandini pia nawashukuru sana. Bwana, kazi bado ikaendelea. Tianze na huyu bado namba 2. Taiza sana. Tukianda weshu tungawe mikono netibue.
Tutafsirie bwana.
Bwana, ndugu zangu wa Tanga, wasambaye zangu, niwaambia tushikane mikono tutafika inshallah. Mungu
Mwezi wa 11 unamtaka nani?
Bwana, mwezi wa 11 Bongani. Bongani Bongani Malangu.
Ungani Malangu.
Hii fight ilikuwa ni ya kwake, lakini kaichomoa akasingizia sijui harakati sijui nini, lakini
Unataka kusema Kachimba? Unamtamani
bwana,
kwamba mzee Mafia akuletee bolangu.
homework inaendelea. Mimi ni bingwa kwa kufanyia homework. Ni mwanza na kato Bonokwane, Bongani Malangu. Kazi unayo.
Shukrani.
Diwani, huyu kijana wako ametoka Tanga mpaka Dar es Salaam Magomeni, amewawakilisha vizuri watu wa Makorora. Tuambie sasa wewe
Sana kwanza nampongeza ushindi ambao wameupata. Kwa kweli matokeo ya kazi ambayo anaifanya. Siku zote unapojipanga vizuri, mazoezi unapoyafanya vizuri, basi unategemea kuvuna kile ambacho umekipanda. Pia nimpongeze Mafia Promotion kwa ajili ya kumpromoti na kumpa sapoti nzuri ambayo imefikisha hapa alipofika. Mimi namtegemea kwamba nampa big up sana na nataka afanye vizuri zaidi.
kama diwani, umeona kuna nguvu ya mama imeongezeka hapa kwa ajili ya kuendelea vipaji kama hivi, kwa sababu Ibra anatokea kwenye eneo lako.
Ni kweli kabisa, kwa sababu kijana amefanya vizuri na anaipaisha Tanga, anaipaisha Makorora, na ndio maana sisi tumetoka Tanga kuja kumsapoti huku. Kwa hiyo kadri atakavyokwenda, na sisi tunaahidi kwamba tutaongeza nguvu ili kumpa sapoti zaidi, wala hiyo haina shida.
Asante sana.
Na wewe pia asante sana.
Nashukuru bwana.
Vile vile niwashukuru wanangu wa mtaani Wa The Steel, nimefurahi pia kuwaona na imenipa nguvu pia vile vile. Nawashukuru sana wanangu na tutaendelea kusapotiana mpaka mwisho wa hatua.
Na wewe asante sana.
Na wewe pia asante sana.